Na katika kisa kinachoashiria unyama dhidi ya binadamu, mtazamaji, maafisa wa polisi kutoka eneo la Eldoret wamezisomba familia ambazo hazina makazi almaarufu chokora na kuwasafirisha hadi katika mji wa Amagoro ulioko katika kaunti ya Busia. Na kama anavyoripoti mwanahabari Robert Wanyonyi, jamaa hao kwa sasa wanavumilia baridi kali kwenye barabara ya Malaba inayoelekea Eldoret baada ya kuanza safari ya kurejea katika mji wa Eldoret.
Wamejipata katika makazi mapya baada ya kuondolewa kwa nguvu hiyo jana usiku kutoka mjini Eldoret.
Wakakuja na lori wakapaki nje, wakakuja wakaanza kutuita Mangula, Mangula tokeni nje, Mangula tokeni nje. Sisi tukatoka nje tukifurahia, tukijua kwamba tukuwa tumewakosea, maybe wametuachilia.
Tukakaa kwa roli wakatuleta hadi huku. Hata sijui ni pande gani tulipoulizia tukaambiwa ni Malaba.
Wanadai kuwa walikumbwa na operesheni ya ghafla kutoka kwa maafisa wa polisi waliokuwa na silaha.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu nimemtoa hospitali na ndio huyo anaitwa Mchingu. Kumtoa hospitali sasa tumekuja na ile karatasi yake kwa sababu rafiki yangu tunaishi naye. Akashikwa. Mimi kuuliza unashikia nini? Hata mimi nikaanza kushikwa, nikauliza kwa nini mnatushika? Wakaanza kutuchapa.
Kidogo tukaona gari shafika maili 4. Kidogo tumefika si road bro. Tumepita tukakuja kabisa, tumeenda hivi mahali pengine kuna giza mamiti. Pia askari akashuka chini akaenda akakojoa. Kurudi tukasikia akicheka wakiulizana hii matakataka tuwaachie wapi?
Huku baadhi yao wakijaribu kutanabahi mazingira mapya waliojipata, barobaro hao waliamua kushika kiguu na njia kutoka mjini Amagoro, huku wakiwasili katika mji wa Bungoma, mji ulioko umbali wa takribani kilomita 30.
Kama sisi hatuna haki Kenya, watuambie sisi kazi wanataka tufanye, cause tukiwaomba kazi wanasema sisi ni chokora. Tukienda kualilia kitambulisho wanasema tuweze watupei vitambulisho. Wanataka sisi tuishi kama Wakenya namna gani?
Hata baada ya kutendewa unyama huo, tendo lililoshutumiwa vikali na Wakenya wengi kupitia kwa mitandao ya kijamii, jamaa hawa bado walikuwa na azima ya kurejea mjini Eldoret kwa miguu, mahali wanakoita nyumbani.
Na huko ni mbali, na hapa hivi yenyewe mpaka Eldoret yenyewe kweli ni mbali.
Kwa kuhofia mzozo kuzuka kutokana na tukio hilo, maafisa wa serikali ya kaunti ya Bungoma waliwakabili jamaa hao kabla ya kutokomea miongoni mwa raia.
We'll encourage our counterpart government on the other end to put in place measures and perhaps put in place policies to rehabilitate them instead of transferring them to neighboring counties.
Wakati tunapoongea hivi ni kwamba hali ya anga inazidi kubadilika. Mvua ya El Nino ndiyo hiyo ishaanza, lakini hatima ya Wakenya hawa haieleweki mpaka sasa. Wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kupata kukwamua matatizo ambayo wanapitia siku kwa siku. Robert Wanyonyi, KTN Leo.